Ujana una mambo mengi. Safari ya ujana kuelekea utu uzima imejaa simulizi za aina mbalimbali. Zipo zinazochekesha, zipo zinazohuzunisha, lakini kuna simulizi zingine ambazo zinaacha funzo kwa kiasi kwa maisha ya watu wengine. Hapa katika jiji la Arusha, kaskazini mwa Tanzania, nimewauliza vijana kama walishawahi kula pesa ya ada ya shule ama ya matumizi mengine yoyote yale, na walifanya nini kuirudisha.
Nimewahi kwa kweli. Niliyopewa ada nipeleke benki. Nilienda kuomba nyumbani. Sasa wakati na wakupeleka ulikuwa bado, so hatujaanza ile kurudishwa nyumbani kurudishwa. Sasa kipindi cha kurudishwa kimefika, ile ada mimi nishaifanyaje? Nishaikata nusu.
Kwenye swala la kula ada, kiukweli nimeshawahi kula ada nikiwa sekondari. Kilichonifanya nile ada, unajua tu ile tu tuseme usichana, sijui nini, mambo unapenda mambo fulani, unakuta kwenu mamako au babako anakuambia subiri kwanza ufikie stage fulani ndio tutakununulia kitu kama hicho. Kwa hiyo nikajikuta tu ile natamani kuchukua ada ili ninunue vitu vyangu ambavyo ninavyohitaji. Na nikafanikiwa kweli nikachukua, nikanunua vitu ninavyovihitaji vya kisichana sichana. Kurudisha ndio ikawa msala. Lakini ninachoshukuru Mungu hadi leo wazazi wangu hawajajua.
Niliwahi kula ada nakumbuka, na nilikutana siku hiyo mama alikuja mpaka shuleni na alikuja na mama mkubwa, akasema alishalipa ada, alishanipa ada siku hiyo. Mpaka siku hiyo mwalimu mkuu alinichukia, na tangu hapo mwalimu alianza kunifuatilia, mwalimu mkuu, mpaka na maneno akaanza kunitupia. Kwani nilikula kipigo kweli.
Wakati wa kumaliza masomo huwa ni wenye furaha. Wengi hukumbushia maisha ya shuleni yalivyokuwa, utundu walioufanya, jinsi walivyowadanganya wazazi nyumbani wakati wakiomba pesa za matumizi na mambo mengine mengi yanayofanana na hayo. Nimewauliza tena vijana walijifunza nini kutokana na matukio hayo ya kula ada za shule.
Kiukweli nilichezea mbata, nilichapwa, maana nilikuwa nahitaji iPhone hapo ili kwenda kuoshaoshea mtaani nikitoka shule.
Aisee, hela ya mzazi usiile. Iwe ada, iwe hostel, iwe hela yoyote ambayo inatakiwa iende shule usiile. Ni ngumu kuipata. Mi mpaka sasa hivi sijapata hata 50 mbovu. Nahangaika, lakini ndio hivyo bado sijaipata.
Ni vizuri kujifunza kutoka kwenye simulizi za vijana hawa ni kipi kinachopaswa kufanywa na vijana wanapokuwa katika safari ya kuisaka elimu mashuleni.